Samira, mimi natoka. Mtu akija kuniulizia hapa, mwambie kuwa nimeenda kwenye kikao cha bodi.
Sawa bosi, ila unaonekana hauko sawa kabisa. Una shida yoyote bosi wangu au ni mgonjwa unaumwa?
Ni mambo ya kawaida tu Samira, wala hata usikutie wasiwasi. Ni mambo tu ya familia na naenda kuyamaliza sasa hivi, ndio maana naondoka. Kwa mtu yoyote akija mwambie kuwa nimeenda kwenye kikao cha bodi. Sawa, ila ukweli kabisa naenda kushughulikia mambo ya kifamilia.
Sawa bosi, mimi niko hapa. Kama una shida yoyote au kutaka ushauri, niko hapa. Naweza kukusaidia bosi wangu.
Nashukuru Samira kwa kujali. Sawa? Kwa heri, naondoka. Kwa zingatia maagizo yangu.
Sasa hapa ni muda wangu. Huu ni wakati wangu sahihi kabisa wa kumteka bosi. Yaani nitumie akili kabisa ya kuzaliwa, nisije nikaja kufeli katika issue tena.
Mama, kwanza nishukuru kwa kuitikia wito wangu. Naomba tu niende moja kwa moja kwenye pointi. Mimi mama na mwanao tumekosana kidogo tu, lakini mwenzangu kaamua kuchukua maamuzi ya kuondoka nyumbani. Hilo swala linaniumiza sana mama. Naomba uongee na binti yako. Maisha ya ndoa hayaendi hivyo. Nampenda sana mke wangu. Naomba unisaidie aweze kurudi nyumbani.
Kusema ukweli mwanangu, mimi sijui chochote kuhusu hilo, sababu hajaja kabisa nyumbani. Mwanangu Nana, kwa nini anafanya mambo kama hayo? Imenisikitisha sana jamani.
Hayupo nyumbani? Mama, sasa atakuwa wapi? Natoka jana ameondoka hapa.
Lazima nitamtafuta nikitoka hapa mwanangu. Wala usijali kuhusu hilo. Mkeo atarudi tu nyumbani. Nikitoka hapa, lazima nitampigia shangazi yake, kaka yake, mjomba yake. Anaweza kuwepo humo. Wala usijipe mawazo mwanangu, ukawaza labda kama ameenda sehemu mbaya. Hapana, mimi Nana namjua vizuri. Sawa mwanangu, usijipe mawazo kabisa.
Sawa mama, nitashukuru. Unajua nini mama? Nafanya yote hayo kwa sababu Nana hayuko kwenye hali nzuri. Na mimi sitaki apate shida kwa sababu ana kiumbe changu tumboni. Nataka nimlee mwenyewe mpaka atakapozaliwa mwanangu. Ndio maana nafanya yote hayo ili mke wangu aweze kurudi nyumbani.
We, usiniambie kabisa. Nana ni mjamzito. Ah! Arlilililililili. Baba, hiyo kazi niachie mimi kabisa. Kwanza hongera sana mwanangu, hongereni. Hatimaye Mungu amejibu maombi yenu. Hilo swala mwanangu lishaisha, limeisha. Katika hali ile hawezi kunibishia chochote. Mwanangu, mkeo tufanye tu kama kasharudi. Wala usijipe mawazo.
Sawa mama, nakutegemea.
Haya mwanangu, mimi ngoja nikawahi kwenye mishemishe zangu. Si unajua tena na vikoba hivi. Jibu nitalipata jioni mwanangu, mkeo atarudi tu. Ngoja mimi niende.
Ngoja kwanza niende kwa ule kizee. Najua mpaka jioni mama watoto wangu atakuwa kasharudi nyumbani. Atakuwa yuko wapi huyu? Hivi wewe mwanamke hutosheki? Haya, niambie ulikuwa wapi? Nagonga mlango muda wote huu, kumbe umeenda kukitembeza huko. Wewe hujionee huruma?
Kukitembeza nini mume wangu? Mimi nilienda kazini leo.
Unasema nini wewe? Nani amekupa ruhusa kwenda kazini? Nani amekupa ruhusa kwenda kazini?
Mume wangu, mimi nimeamua kwenda kazini sababu Nakaa tu nyumbani hapa, sina kazi ya kufanya na nabaki tu mpweke. Nimeona tu nirudi kazini ambapo niweze kujichanganya na watu na kuendeleza fani yangu.
Hivi wewe mwanamke umeolewa na mimi au na nani? Maana haufuati kabisa maagizo yangu. Ina maana una mume mwingine au? Huyo mume mwingine ndo amekupa ruhusa ya kwenda kazini, si ndio? Wewe mwanamke wewe, unachokitafuta utakipata nakwambia.
Bwana, huwezi nitishia kiasi hicho. Wewe sio Mungu ujue. Wewe ni mume wangu tu na utabaki kuwa mume wangu mpaka pale utakaponipa talaka. Ila swala la mimi kwenda kazini litabaki pale pale kwa kweli. Sitaweza kuvumilia kukaa nyumbani siku zote hizo. Siwezi nyenyekea ndoa mimi wakati sioni amani yake. Kila siku ni maugomvi, ni maugomvi, ni maugomvi, amani hamna ndani. Umenisusa kama mtoto yatima mimi humu ndani. Uko busy na ndoa yako mpya. Sasa ulikuwa unataka nifanye nini? Kipi jema kwako wewe kutoka kwangu?
Unaona? Hizo kazi zenu ndizo zinawapa viburi kwa wajibu wa waume zenu namna hiyo. Eh? Wewe mwanamke naona unaitaka talaka kwa nguvu wewe. Ngoja nakwambia.
Bwana, usinitishe na hilo neno talaka, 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 kila siku talaka, talaka. Imegeuka wimbo humu ndani. Si unigee talaka, si uniandikie tu. Kwani shida ni nini? Mimi nishachoka na hizo biti zako kila siku za kama mbu nje ya neti. Sawa? Naomba nipishe niende ndani mimi nikapumzike, nimechoka sana.
Naona anapata kiburi sasa. Kichwa kinaniuma sana. Yaani kichwa kinaniuma. Haya mambo si yataisha lini kwa kweli.
Yanifaa kurudi nyumbani kwa mume wangu sasa. Mama aliniambia maneno mazuri kabisa ya busara na sikusikia. Siku ya pili hii Samu hapokei simu zangu. Nyumbani kwake pale hayupo. Yaani mambo yamekuwa meusi sana. Ngoja tu nirudi kwa mume wangu. He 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 he. We dada, subiri kwanza. Mbona unataka kupitiliza bila utaratibu? We binti, tena koma, mimi sio dada. Sawa? Mimi ni bosi wako. Mimi ni mke wa bosi wako. Kuwa na adabu siku nyingine, kijakazi wewe. Samahani madam, sikujua. Haya, niambie, ulichokuwa unataka kunikataza ni nini? Mume wangu yupo humu ndani? Nataka nikamuone. Bosi aliniambia kuwa anatoka, anaenda kushughulikia masuala ya kifamilia nyumbani kwake. Kwa labda anaweza akawa yuko nyumbani. Mimi sijajua sasa hivi yuko wapi, maana toka aondoke sijawasiliana naye. Haya, kwa heri. Naomba unipeleke Magomeni Mwembe Chai.
Sawa dada, usijali. Ni 10,000 tu.
Ela sio tatizo, we nipeleke.
Oh, mke wangu. Karibu nyumbani mama. Nilikukumbuka sana. Naomba pia nisamehe kwa yaliyopita. Haikuwa dhamira yangu kupiga. Samahani sana mama, naomba nisamehe.
Si wewe ndio ulivyo. Hukunionea hata huruma mume wangu. Mimi nimekubebea kiumbe chako, lakini hukujali hilo, ukaamua kunipiga. Nilikwambia tu ukweli kwamba mimi sikuchukua, na simu niliyoweka ndo ile, na sijui nani kachukua, lakini hukunisikiliza.
Basi mama. Alafu hata sikumuuliza mdogo wangu kama yeye kachukua au la. Lakini yote nimesamehe. Tunaanza upya sasa.
Mume wangu, bora tu Ifi aondoke, atakuja kutugombanisha hapa bure. Lakini kama yeye hakuchukua pesa, ni nani zaidi yake? Wakati tunaishi wote humu ndani. Mi nahisi ni yeye. Aondoke tu hapa.
Sasa mke wangu, ukiondoka atakuhudumia nani na hali yako hiyo? Eh? We mvumilie tu. Ukishajifungua ataondoka.
Sawa basi mume wangu. Leo watoto wazuri tutajifunza juu ya pande kuu za dunia. Sawa watoto eh? Naomba mtoe daftari zenu ili muweze kusummarize vitu vya muhimu. Kuna pande kuu 16 za dunia, ila leo tutajifunza 4. Baada ya hapo, kipindi kijacho tutaendelea na zingine. Kwa leo tutaanza na pande kuu 4 za dunia ambazo ni kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Mmenielewa uzuri? So mume wangu, sorry watoto wazuri. Hizi mambo za nyumbani natakiwa niwe nazo kule kule kwa kweli, nisizilete kazini. Nitashindwa fanya kazi kabisa. Japo ni ngumu, ila napambana. Aisha, usikate tamaa, pambana. Watoto, tutaendelea kipindi kijacho, sawa? Naomba mfunge daftari zenu, mjiandae kwa kipindi kingine cha mwalimu mwingine.